Hawapendi kwenda nyumbani mapema. Unajua utafanyaje waje mapema? Jioni moja, hebu mpikie mzee wako chai yenye imetengenezwa na maziwa ya Brookside Instant Milk Powder, uone kama atachelewa tena. Mfurahishe mzee wako na watoto na hii maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Yanapatikana katika maduka yote, maduka rejareja na pia vipimo vyote vinapatikana hata kama wewe ni mtu mmoja, wewe ni bachelor. Unaona da, hii maziwa kubwa nitapeleka wapi? Kuna ya 15 gram sachet ambayo itakutosheleza wewe msikilizaji. Haya maziwa yanapatikana katika maduka yote vile vile, kila duka lililo karibu na wewe, vile vile katika supermarket unapata maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Haya, kama nilivyokuahidi msikilizaji, lazima pia katika kipindi chetu cha Women's Corner tupike kidogo angalau nikupatie recipe ya vyakula mbalimbali kisha tuingie katika mada yetu. Leo ni siku ya Jumatano ambapo leo pia ni siku ya ustadha. Ustadha Naima Juma yupo studioni, takuwa na karibisha baada ya mduso kwa mrefu, lakini kwanza tupike sambusa za viazi. Lazima tujue vipimo ama mahitaji ambayo tutatumia katika kupika sambusa za viazi. Tutahitaji viazi vinne, tutahitaji vitunguu nyasi vilivyokatwa katwa, kitunguu maji kilokatwa katwa moja, chumvi kiasi kama kijiko kimoja, bizari au jira kijiko kimoja cha chai, mafuta nusu kilo, manda za tayari 10 mpaka 20. Alafu hapo nafikiri ndo itakuwa ni tayari, mahitaji yote yamekamilika. Baada ya hapo tunaingia jikoni sasa. Tunaanza kwa kuchemsha maji kidogo. Ukiwa umeatia chumvi, kisha vimimine viazi ndani ya maji yawache mpaka uone tena yachemka kwa mara ya pili. Acha kwa dakika 10 mpaka dakika 15, kisha ondoa jikoni. Mimina katika chujio, uchuje maji. Roweka bizari kwenye maji kwa muda wa dakika 20 hivi. Baada ya hapo chukua bakuli kubwa lenye nafasi, mimina viazi, vitunguu nyasi na maji, chumvi, weka mafuta vijiko 2 mpaka 3 vya supu na bizari. Changanya vizuri. Kisha baada ya hapo tandaza manda mezani au kwenye kibao, fanya mkunjo wa sambusa, kisha paka yai kwa brush. Kuna zile brush ya kupaka. Kwa hivyo kama huna hiyo unaweza kufanya the manual way. Wewe unajua the manual way ni gani. Kunja upate pembe moja. Jaza viazi sehemu ulokunja, kisha funga sambusa. Tia mafuta katika karai yakipata moto, tia sambusa zikaange hadi zigeuke rangi ya dhahabu. Zitoe na zichuje mafuta, tayari kuliwa kwa sosi ya ukwaju au chutney. Hapo utafurahia sana ukitengeneza ukwaju ama chutney. Inaliwa sana na sambusa, viazi na kadhalika. Saa 4 na dakika 23 msikilizaji, baada ya mdoso kwa mrefu tunarudi, na nikirudi itakuwa ni wakati nitamkaribisha Ustadha Naima Juma. Usiende mbali, hii ni idhaa iliyo tofauti.